Yes, mambo vipi? Karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Aunty Ezekiel. Aunty bwana, kuna baadhi ya vitu ambavyo amevizungumza na vimeweza kupelekea maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii na kuibua mijadala mizito mizito. Moja kati ya kitu ambacho Aunty amezungumza, anakiri, anasema kwamba kuna kitu kibaya sana ambacho aliwahi kuambiwa kwenye maisha yake. Kuna watu walimfuata na kumwambia kwamba aachane na baba wa mtoto wake ambaye ni Kusah kwa sababu Kusah ana mikosi. Anasema ni miongoni mwa vitu ambavyo aliwahi kuambiwa vikawa sio vizuri na akavipotezea. Kama unakumbuka kipindi Aunty akiwa mjamzito wa ujauzito wa mtoto wake yule Nono, Kusah aliwahi kupata ajali na ndo kipindi hicho mahusiano yao yamepamba pamba moto, wanaficha ficha, lakini mwisho wa siku wakaamua kuyaweka hadharani. Sasa kipindi hicho anasema kuna watu walikuwa wakimfuata wanamwambia kwamba achana na Kusah na mikosi utapotea, yani wewe tutakusahau kesho tu. Na anasema ni kweli kipindi hicho Kusah alikuwa akipatapata sana ajali, na hata ile kubwa tuliiona aliweza kuumia mguu akakaa muda mrefu ndani. Kwa anasema kile kipindi walijitokeza watu ambao walikuwa hawapendi mahusiano yao na kumwambia kwamba aachane na Kusah atakuwa na mikosi. Kwa hiyo anasema kwenye jamii kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu unaweza kufuatwa na inaweza kuwa sio auntie tu peke yake, hata wewe pia labda umewahi kuambiwa mume wako, mke wako, mpenzi, girlfriend and boyfriend kwamba ana mikosi, sijui ukiendelea naye kwenye mahusiano hutofanikiwa. Ni vitu ambavyo tumekuwa tukiviona. Lakini mbali na hilo, auntie bwana amezungumzia pia issue ya yeye kupata mtoto kabla ya Kuki. Wengi tunafahamu kwamba mtoto wa kwanza wa Aunty Ezekiel ni Kuki ambaye alizaa na Denzel Diamond Platnumz ambaye ni Mzee Yobo. Lakini kwa mujibu wake amefanya interview na Salama Jabir na akaweza kueleza kwamba Aunty aliwahi kupata mtoto kabla ya Kuki na alikuwa ni mtoto wa kiume. Anasema ilikuwa ni 2009. Anasema ndiye alipata mtoto kabla ya Kuki. Anasema alikuwa ni wa kiume lakini alifariki, na mtoto huyo alimpata na star pia, lakini hakuweza kumention huyo star ni nani. Na kipindi hicho alikuwa bado hajawa star sana. Ukumbuke ustar wake ulianza kidogo kidogo baada ya kushiriki Miss Tanzania mwaka 2006. Kwa hiyo ndani ya miaka hiyo mitatu alikuwa bado hajawa star kama ambavyo alivyo sasa hivi. Labda ndio maana hata watu imekuwa ngumu kumfahamu huyo mwanaume ambaye aliweza kuzaa naye na mtoto alifariki alikuwa ni mtoto wa kiume. Lakini kitu kingine ambacho auntie amekizungumza na baadhi ya watu wakabaki wanacheka ni auntie amekiri, anasema kwamba yeye hajasoma ila hakuwa kabisa na akili za darasani. Yaani kwa kweli alikuwa haelewi. Unajua sio wote wenye akili za darasani. Mtu anaweza kaa anaenda shule lakini mwalimu anafundisha anaingilia huku anatokea huku. Anasema hakuwahi kuwa na akili za darasani kabisa. Kitu kingine ambacho kimeibua maswali mengi sasa hapa kikaleta mjadala, auntie ni baada ya kusema kwamba yeye hana rafiki. Na mbaya zaidi amesema marafiki wa kike wengi ni wanafiki. Yani alikuwa na rafiki yake tu mmoja wa kiume ambaye alikuwa anaitwa Saidi na kwa sasa yuko gerezani. Anasema huyo ndo alikuwa akimkosoa, akikosea, anamwambia hapa auntie umeharibu, na akipatia anamwambia hapa umefanya vizuri, ongeza juhudi. Lakini anasema kwamba sina rafiki kwa sasa, wengi wao ni wanafiki, ila wanaume wanaweza kukustiri, sio wa kike. Anasema rafiki wa kiume anaweza kukustiri pale ambapo unakuwa umefanya kitu cha ajabu chenye kuweza kustiriwa, lakini marafiki wa kike wanaweza kwenda kukianika. Ambapo watu wengi tunafahamu kwamba Wema ni rafiki yake wa muda mrefu, amekuwa marafiki, ila amesema hana rafiki kwa sasa. Rafiki ambaye alikuwa naye ni mmoja tu na ambaye kwa sasa yuko gerezani, ila anasema huku raiani tu kwa sasa hivi, huku ana washikaji tu sio marafiki, kwa sababu wengi wao wamekuwa wakichukia mafanikio yake. Kitu ambacho kimezua gumzo sana na watu kuuliza, sasa mbona Wema ni mtu ambaye ni rafiki yake, tumekuwa tukimuona naye wana hang muda mrefu na tunafahamu kwamba auntie na Wema ni marafiki, vipi tena leo anasema hana rafiki, rafiki yake yuko gerezani? Sawa, lakini Wema ina maana kumbe ni ile tu wa juu juu, yani ina maana kumbe Wema pia anaweza akawa ni mtu ambaye amekuwa akichukia mafanikio yake, kwa sababu kwa kauli aliyosema kwamba marafiki wengi wa kike wamekuwa hawafurahii kuona mtu anafanikiwa. Inaweza kuwa sio Wema, ila ameshakumbana na mikasa ya hivyo, labda imekuwa ndo sababu ya yeye kuweza kuzungumza hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo amevizungumza kwa undani na urefu kabisa. Kutazama interview hiyo unaweza kwenda kwenye YouTube channel ya Stone Town ya kwa Salama Jabir ukaweza kutazama kwa ukaribu vizuri kabisa, lakini yale machache ambayo niliona unastahili kuyafahamu ndio haya ambayo nimeweza kukupatia.